إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, neema ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Na topic ambaye napenda kuzungumzia leo, atharu da'wati fi islahi almujtama' alislami, atharu da'wati fi islahi almujtama' alislami, athari ya da'wa katika kurekebisha Islamic society, the effect of da'wa, kwamba da'wa ina athari gani? Na nilivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema kubwa sana. Uislamu ni neema kubwa sana, na Allah ishatwambia thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa kuhusu neema. Leo sisi tunafikiri neema ni mali peke yake. Ukinunua gari mzuri unasema alhamdulillah, Bwana Allah amemneemesha gari, angalia. Umefungua duka kubwa, mtu anasema mashallah, Allah amempenda, angalia bana, sasa ana duka na supermarket na nini. Tunafikiria hiyo ni neema peke yake. Hata hii la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah ni neema hii. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja wetu atamuuliza hii neema ya Uislamu umeifanyia nini? Kila mmoja ataulizwa katika masala, utaulizwa an umrihi fima afnah, mtu ataulizwa umri wake alimaliza namna gani. Wa an shababihi fima ablah, mtu ataulizwa ujana wake alimaliza vipi. Wa an malihi min aina iktasab wa fima anfaq. Maswali mawili hapa, mtu ataulizwa mali yake alichuma namna gani na alitumia namna gani. Swala ya nne ataulizwa an ilmihi madha amila bihi, ile ilmu kidogo Allah amekupa umeifanyia nini? Kila mmoja wetu hapa msikitini ana ilmu ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na unajua maana yake. Kila mmoja hapa msikitini ana ilmu ya udhu, anajua namna ya kufanya nini, kutawadha. Kila mmoja hapa msikitini anajua namna ya kuswali kuanzia subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ila mpaka mwisho. Sasa basi hii neema kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza hii neema umeifanyia nini? Na ukitaka kujua Uislamu ni neema, masahaba radhiallahu anhu pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam ulipoenea Uislamu Makka na Madina, ambapo ukisali Makka sala moja unapata thawabu 100,000, you are rewarded 100,000 rewards. Madina 1000. Lakini sahaba radhiallahu anhum waliwacha hiyo thawabu ya swala Makka na Madina, wakaelekea miji mingine kufikisha Uislamu.
Kwa sababu walijua huu Uislamu ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atawauliza, wakaona wafikishe hii neema kwa nani? Kwa wengine. Ndio futuhati zilikuwa nyingi mpaka Afrika Uislamu ulifika, Bait al-Muqaddas, Falastine, Filistin ilifunguliwa wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hata sisi ndugu zangu Waislamu, sasa sisi ni Waislamu hapa tunaswali, wengi tunaona tumekuwa Islam by chance. Maadamu nimekuwa mimi Muislamu, hata ule mtu mwingine akiwa kafiri, mimi Allah hataniuliza. Allah atakuuliza, una mfanyikazi hotelini, una mfanyikazi dukani, una mfanyikazi kwa gari yako, una maid kwa nyumba yako. Allah atakuuliza, je, ulimfikishia Uislamu huyu? Allah atafanya nini? Atakuuliza kama ulimfikishia Uislamu, na kama hujamfikishia basi hiyo suala utajibu kwa nini? Afadhali umfikishie akatae kuliko hujawahi kumfikishia hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ni neema kubwa kabisa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya niliyosoma, Fussilat, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye analingania watu waje kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe pia akafanya ibada, akafanya imani njema, kisha akasema innani minal muslimin, mimi vile vile ni katika Waislamu. Kwa hiyo da'wa imetajwa hapa, mimman daa ila Allah, afanye da'wa, alite watu kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama hujui lugha, tafuta mtu anajua lugha, ajaribu kumlingania yule mtu, kwa sababu hivyo ndio da'wa ni jukumu la kila mtu, ndugu zangu Waislamu. Na da'wa tukisikiliza hasa huu umma, ndugu zangu, unagawanyika mara mbili, ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Umma ule ambao unafanyiwa da'wa na umma uliojibu. Umma uliojibu ni ule ambaye umekubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukakaja msikitini kusali, wewe umekubali. Ndio ukikosea unaambiwa wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, unakumbushwa. Wa ummatul ad-da'wa ni ule ambaye hawajajua la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Sasa tufikishie, tufanye nini? Tuwafikishie da'wa wale ndugu zangu kwa kila hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Ila tu da'wa inatakana kwa njia ya hikma. Allah anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Lingania katika njia yako, kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lingania katika njia ya Allah bil hikma, katika hikma, wal mau'izati alhasana, na maudhi mazuri, wal mau'izati alhasana, na maudhi mazuri, wajadilhum billati hi ahsan, jadiliana na wale wasiokuwa Waislamu katika njia mzuri, usitukane dini yao. La tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwa, usiwatukane. Kuwatukana wale ambao wanamuomba asiokuwa Allah watamtukana Allah Subhanahu. Allah ishatwambia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dawa ni muhimu sana, kila mtu afanye, ufikishe la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Na dawa inataka tadarruj, pole pole, step by step. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume katika mji wa Maka, alipopata wahi na ujumbe, alipoambiwa ya ayuhal mudaththir qum faadhir wa rabbaka fakabbir. Rasul alipopata ujumbe anaambiwa, bana, usijifunike, toka waonye watu na mtukuze Mola wako. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kazi yake, si ndio? Akaanza na mke wake Sayyidatu Khadija radhiyallahu anha, akakubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Akatoka Rasul sallallahu alaihi wasallam akenda kwa Ali bin Abi Talib, kazini yake, akiwa na miaka 10, akamfikishia kalima la ilaha illa Allah Muhammada, akasilimu.
Zaid ibn Harith alikuwa ni mtumwa wake, akamwafikia la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, akasilimu. Kaenda kwa rafiki yake Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia Uislamu ni nini, akasilimu. Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akaenda kuwaita rafiki zake afwa, rafiki zake kama Uthman bin Affan, Zubair bin Awam, Talha, Abdurrahman bin Auf, wakaja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, pia wakafanya nini? Wakasilimu. Sasa dawa ikaanza polepole, mmoja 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 mmoja. Maulama ndio wanatuambia ile dawa individual ina athari zaidi, da'watu al-infiradiya, kwamba unafanya mtu dawa ya mtu mmoja ina athari zaidi, kwa sababu una wakati wa kuzungumza na yeye. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akaendelea na ile dawa mpaka Uislamu ukawa ni wenye kuenea, mpaka Uislamu ukafika kwetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu, barakallahu fikum. Sawa, shukran. Takatwa. Kila Muislamu ana jukumu la kufanya dawa. Sasa naenda kwa topic yangu ambayo nazungumzia, inasema atharu da'wati fi islahi almujtamaa, athari za da'wa katika kurekebisha umma. Vipi da'wa ina effects, ina athari katika umma wa Kiislamu? Tunavyojua Allah ashatwambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi umeendelea kila mahali. Kwa hiyo da'wa ina athari gani? Athari ya kwanza inatuambia i'la'u kalimatillahi fil ardi. Athari ya kwanza, tukifanya da'wa, athari gani itapatikana? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa juu katika ardhi. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa juu kivipi? Kwa sababu watu watazidi msikitini, watasali, Allah atatajwa kila sehemu, watu watasoma Qur'an, adhana itaenea kila mahali. Kama Nakuru zamani adhana labda ilikuwa inatoka msikiti wa Jamia peke yake, labda na railway kidogo, lakini sasa mashaallah unakuta kila mahali adhani imefanya nini, inaendelea, watu wanasikia. I'la'u kalimatillahi fil ardhi, kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa yanaenea katika nini, ardhi. Tukifanya da'wa, basi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatafanya nini, yataenea katika ardhi. Na mashaallah watu wanafanya da'wa kwa YouTube, ukienda mawaidha mbalimbali, maredio, TV. Sasa athari ya da'wa kwamba ilau kalimatillahi fil ardhi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yataenea katika ardhi, hata kama maadui watafanya bidii kuzima maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatoweza. Allah ashatwambia yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Maadui wa Kiislamu wanataka kuzima nuru ya Allah, yani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa midomo yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza nuru yake hata kama wale wakafiri watachukia, hata kama washirikina watachukia. Kwa hiyo athari ya kwanza ya dawa, ndugu yangu Muislamu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa juu. Ndio hata Rasul sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yeyote ule anapigania ili maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yawe juu, huyo mtu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo athari kubwa itapatikana katika mujtamaa, kila mahali watu watamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu utajulikana, watu wataendelea, ibada itaendelea, kila jambo muhimu litaendelea. Kwa hiyo ni athari kubwa ambayo inapatikana kuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala juu, na kila Muislamu anapenda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yawe wapi? Yawe juu.
Kwa hiyo tufanye da'wa litakuna kalimatullahi al-ulya. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallam ile bidii alifanya Makka na Madina. Makka ilikuwa darul kufri, sio? Ikaendelea Rasulu akahama, kaenda Madina, akaja akafanya fathu Makka, sasa ni darul Islam. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekuwa juu zaidi na Uislamu umeenea kila mahala. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alibashiria wakati masahaba radhiallahu anhu wanapata shida, akawaambia isbiru la yutimanna Allahu hadha al-amr ma balagha al-lailu wan-nahar bi'izzi azizin au bidhilli dhalilin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafikisha Uislamu pale mahali usiku na mchana unafika, ima kwa nguvu ya mwenye nguvu au unyonge wa mnyonge, lakini Uislamu utafanya nini? Utafika. Ni kweli nakumbuka kuna wakati miaka iliyopita mingi Saudi Arabia walikuwa wanataka wajenga msikiti Faransa. Faransa iliwaambia serikali, hatujengi mpaka mtupe na sisi Maka ardhi huko tujenge nini? Chachi yetu, nyumba ya ibada. Saudia wakanyamaza. Lakini angalia kuonyesha hii dini Allah anaipeleka subhanahu wa ta'ala. Saa hizi ndani ya Faransa kuna misikiti zaidi ya 2500, huko Maka hakuna chachi. Kuonyesha hii ni dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala anaipeleka. Kwa hiyo katika athari kubwa ya da'wa, ndugu zangu Waislamu, i'la'i kalimatillah, kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila tukifanya bidii katika da'wa, Allah subhanahu wa ta'ala anatukuzwa zaidi, watu wanafahamu dini zaidi, wanaelewa zaidi, wanamuelewa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, na watu wanapata utulivu zaidi. Manake Uislamu ni dini ya amnu, Sheikh. Ukilinganisha nchi zile za Kiislamu na nchi ambazo si za Kiislamu, hakikata za Kiislamu kuna amani kubwa. Labda saa hizi Falastini ndio wana mitihani zaidi. Kibiashara pia unakuta nchi ambayo kuna population zaidi ya Kiislamu, hata wizi unapungua. Unaenda kama Middle East, Dubai, Saudia, unaingia unanunua gold, unashika na mkono, unarudisha, unashika, hakuna mtu anakushuku wewe utaiba. Subhanallah, kwa sababu ile athari nini ya Uislamu. Vile vile katika athari ya pili ya da'wa, ndugu zangu Waislamu, anasema tathiru almujtama'i min almunkarati wassayiat. Kila tukifanya da'wa, Allah subhanahu wa ta'ala anasafisha society yetu kutokana na munkarati, mambo machafu na mabaya. Mambo mabaya na machafu yanafanya nini? Yanapungua. Ili society yetu ipungue machafu, lazima tufanye bidii kufanya nini? Da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Manake serikali haisaidii, kutakuwa na vikwazo, labda kuna watu wale wale serikali wanaotumwa kuondosha munkar, labda wengine watakuwa na roho ndogo, watahongwa, munkar uendelee, drug iendelee. Lakini tukifanya da'wa, tukiwakuza watu kiroho, basi munkar utaondoka na matatizo. Tathhir almujtama min almunkarat wasayiat. Katika athari ya da'wa kuondoa machafu. Turudi mfano Makka na Madina kabla ya Uislamu, kulikuwa na munkar mwingi, ushirikina, uzinifu, ulevi. Lakini da'wa ilipoendelea, hayo mambo yote yakaondoka, uchafu wote ukaondoka, ikasimama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuondosha munkar ni lazima tufanye bidii kufanya da'wa. Machafu yote atafanya nini? Ataondoka, kwa sababu wale watu ambao wanaharibu society, wanaharibu environment ya Kiislamu, mazingira, hawalali, hawafanyi nini? Hawalali. Kila siku wanafikiria namna ya kuleta munkar. Tukipiga mfano wale watu drug dealers, mtu hawezi kutoka na drug dealer akaja kama hapa Nakuru akagawanya tu mwenyewe kitu, akileta drug yake au uchafu wote, atatafuta vijana wa hapa kwanza, wale jobless, hawana imani, hawana kazi, atawaambia kuna kazi mkifanya mara moja mtatajirika.
Kitu atafanya, atatumia wale vijana awape waeneze drug kwa wengine. Wanatajirika lakini wanaharibu wengine. Society hii inaharibika. Lakini tukifanya dawa, hata mtu akileta munkar tunamwachia mwenyewe. Drug iko hapa, bangi iko hapa, pombe iko hapa, lakini hakuna mtu anatumia, kwa sababu watu wamefanya nini? Tumefanyia watu dawa, wameangalia mambo mazuri ya kufanya. Kwa hiyo siku hizi ukiangalia dawa tumewacha, hata vijana wetu wa Kiislamu wengi pia wanaharibika. La haula wala quwata illa billah, kwa sababu tumewacha dawa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tukitaka kusafisha mazingira yetu lazima tufanye bidii kufanya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia yale mazingira yawe mazuri. Kila anayokosea tunamwambia hapa umekosea, hapa umepata, wacha jambo hii, biashara hii ni mbaya, fanya biashara hii ndio mzuri. Itakuwa dawa inatusaidia kurekebisha mazingira yetu yale ambayo tunayo, kutoka mazingira mabaya kuja mazingira mazuri, ndugu zangu Waislamu. Vile vile tunaambiwa katika atharu da'wa, athari ya da'wa, ijtima'ul kalima, kwamba tukifanya da'wa tunapata unit, Islamic unit, kwamba tunakuwa na umoja. Vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Hapo dinullahi, kitabullahi, sunnatullahi, kwamba tunashikamana na dini ya Allah, kitabu chake, sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tusifarikiane. Kila tukifanya da'wa tutakuwa na ule umoja, kwa sababu lengo letu pia ni nini? Lengo moja. Tukifanya da'wa inshallah tutakuwa na umoja, kwa sababu lengo letu ni moja. Ndio Allah alituambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah nyote na kamba ya Allah wala msifarikiane. Kuonyesha, ukiangalia wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata shida sana kuwaunganisha masahaba, watu wa Makka na Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akakuta kuna kabila mbili, Aus na Khazraji, wanapigana zaidi ya miaka 40. Akawafanyia da'wa kwanza kabisa wakaingia katika Uislamu. Walipoingia katika Uislamu akaweka baina yao brotherhood, undugu, vita vikafanya nini? Vikaisha. Lakini asli ilikuwa ni da'wa kwanza. Aliwalingania kuingia katika dini ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Alipofanya da'wa, walipokubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, akawaunganisha wakawa ndugu. Walipokuwa ndugu, mambo ya vita ya munkar nini yote akafanya nini? Wakawacha, watu wakawa wako united. Ndugu zangu Waislamu, hata matatizo makubwa saa hizi tunazo sisi Waislamu, hatuna ile ijtimaul kalima, kuwa na neno moja. Hivi sasa matatizo tunasikia kuna Palestine, kuna shida. Ukiangalia labda sababu kubwa ni makosa ya Waislamu wenyewe. Lau Allah subhanahu wa ta'ala atarudisha katika njia sahihi, hayo matatizo yataondoka, kwa sababu dola ya mwisho ya Kiislamu ilianguka ilikuwa ni Dolatul Uthmaniya, Ottoman Empire. Na sababu ya kuanguka, wale maadui wa Kiislamu walifanya research, walipoona Waislamu wana nguvu, wakatia chuki baina yao, wakaambia Waarabu, nyinyi bwana ndio mnafaa kuwa maamiri, si hawa wataki. Na wale nao wakaanza kuingia katika mastarehe nini. Maadui walipoingia wakavunja kabisa dola ya Kiislamu kwa nguvu zote walitumia. Spain ndio inaitwa Andalus, kuna makao Andalus wakati kama huo. Bas sasa madamu maadui hawalali, walitumia njia gani ya kumaliza dola ya Kiislamu? Walianza kata nchi hizi ndogo ndogo mipaka, hata nchi za Kiislamu zimekatwa. Hii dola inaitwa Saudia, hii inaitwa Qatar, hii Kuwait, hii Bahrain, hii kidogo kidogo ikakatwa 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 ikakatwa.
Mfano ukiangalia hata Somalia ilikuwa nchi moja mpaka Djibouti, imekatwa tena katikati huko Djibouti, huko Somalia kuna Somaliland, hii sijui nini. Baada ya kukatwa hizo nchi kidogo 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 kidogo, wakaweka system ya kingdom, ufalme. Sasa kila mtu analinda ufalme yake, si dola, analinda ufalme, usifanye nini, usimtoke. Na labda yule mtu anamsaidia kulinda ule ufalme si mtu wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, adui yake ndio anamsaidia. Sasa Waarabu ndio wanamsema, wanasema farriq tasud, divide and rule, kwamba wagawanye utawatawala. Sasa imekuwa nchi za Kiislamu hakuna zile ambazo itashika kwa pamoja watoe sauti ya nguvu, kwa sababu kila mtu yahofia nikimuudhi mtu fulani huenda huu ufalme ukatoka hapa. Sasa hakuna ijtimaul kalima, unaona. Lakini a'daul Islam wakati vita Falastini vinaanza, walitoa sauti moja wote, dola kubwa kubwa hizi kina Amerika, Fransa, Italia, Britain, kwamba wao wanamsapoti Muisraeli na watamsaidia kwa yoyote. Wamesema wazi. Lao ingekuwa Waislamu wana umoja, wangesema pia no, sisi haturidhii, hata kama una nguvu, lakini umetoa nini? Sauti. Kwa hiyo imekosekana kalima kwa sababu watu wamegawanywa. Watu wamefanya nini? Wamegawanywa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud. Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, wale ambao wako na wao ni wakali kabisa kwa wale makafiri wanaopiga vita Waislamu, kwa sababu katika Uislamu maulama wametuambia kuna makafiri wanagawanyika aina tatu. Si kila mtu unampiga vita. Kuna kafirun dhimiyun, yule ambaye anaitwa dhimiyun, yule mtu ambaye anakaa katika dola ya Kiislamu na anafata masharti yote na analipa kodi vile inavyotakikana, huyu anafanya protection, hakuna vita wala kumdhuru. Wanasema kuna kafiri mustaman, yule kafiri ambaye anapewa amani ni yule ambaye mnakaa mchanganyiko, hadhuru Waislamu, hapigi vita Waislamu, nini, mnakaa kwa amani, huyo hana shida. Lakini vile vile kuna ule kafirun harbi ambaye anapiga vita Waislamu kwa njia yoyote. Sasa yule Muislamu pia hufai kumpa amani, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anaanza kukupiga vita na kuua. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sio kila mtu asiyokuwa Muislamu wewe unafaa kumpiga vita, hapana, haifai. Hii ndio imekuwa misconception about Islam, kwamba wanajua kwamba wengine kila asiyokuwa Muislamu ati ni adui yako umuue. La, hakuna kitu kama hiyo, wala Uislamu umekataa mambo kama haya. Kwa hiyo ukiangalia Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mahaba na mapenzi na ameunite umma mzima, na Allah ametoa amri akasema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, katika suratul Hajj na suratul Mu'minun. Allah amesema umma huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu muniabudu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukifanya da'wa inapatikana ijtimaul kalima, mnapendana kwa sababu mtakuwa hadafu yenu, lengo lenu ni moja, si kama vile siasa, kila mtu na chama chake. Wote ambao wanakuwa na da'wa utakuta wana fikra moja, fikra yao dini iende mbele, fikra yao umma uokoke. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya da'wa. Siku nyingine alikuwa na jirani Myahudi, Kijana mdogo, Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata habari yule kijana mgonjwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtembelea, akamkuta yuko kwenye hali mbaya sana. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuomba kijana asilimu. Kijana akaangalia wazazi wake, wazazi wake wakamwambia ati Abul Qasim, msikilize, mtii baba yake Qasim, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana akasilimu. Aliposilimu kisha akafa na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alifurahia na akasema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemwepusha huyu na moto. Subhanallah, angalia furaha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, alifurahia huyu kijana kufa na kalima la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo tunapata kwamba katika faida ya da'wa tuna ijtimai kalima, neno letu linakuwa ni moja tu, namna gani tutafikisha Uislamu mbele. Na tunaweza kuwa na fikra kabla hata ya mali. Leo watu wengi ukimwambia fanya da'wa anaweza fikiria mimi ni maskini, da'wa tutafanya vipi? Kwani Rasul alikuwa tajiri? Hakuwa tajiri na walifanya da'wa, ndugu zangu Waislamu. Vile vile wanasema katika athari za da'wa, shuyu'u tarahum wat-tanasur fi al-mujtama', shuyu'u tarahum wat-tanasur fi al-mujtama'. Katika athari za da'wa kwamba inaenea at-tarahum, watu kuoneana huruma, watanasur, na kupeana nusra, fil mujtamaa, katika society. Athari kubwa inapatikana kila watu akifanya da'wa inavyotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajalia hawa watu mahaba ya kufanya nini? Kuoneana huruma, kupeana nusra katika mujtamaa. Vile vile inakuwa watu wanapendana zaidi na kuoneana huruma. Vile Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bis-sahr wal humma. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mfano wa waumini katika kupendana kwao. Jambo gani limewafanya wapendane? Kwa sababu lengo lao ni moja. Watarahumihim, mfano wa waumini katika kuoneana kwao huruma, kuoneana kwao huruma. Wataatufihim, na kusikitikiana kwao. Kusikitika, labda mwenzako amepata jambo zito kabisa, ilikuwa unafaa umsaidie, lakini huna uwezo wa kumsaidia. Wewe utakuwa vipi maskini? Hutaona raha. Ndio kusikitika. Sema wallahi, mimi ningekuwa naweza kumsaidia huyu mimi ningemsaidia, lakini huna uwezo wa kumsaidia. Ndio inaitwa kusikitika. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mathalul jasadil wahid, mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo katika mwili kikisikia uchungu, tadaa lahu sairul jasad, mwili wote unasikia uchungu, bisahari wal humma, kwa kukesha na homa. Tuchukue mfano, mtu anaumwa na kidole cha mguu, au mguu unauma, au mguu umevunjika, huwezi pata usingizi, ilhali macho yako kichwani huku yako juu usoni, lakini huwezi kulala kwa sababu mwili ni mmoja. Vile vile Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia Muislamu mwenzako popote pale anapota jambo la baya, usipate usingizi, usikie uchungu. Mfano, narudia pale pale, kama ndugu zetu Palestine, katika vyombo vya habari vinaonyesha jinsi inavyouliwa watoto, kina mama, wazee wasiokuwa na hatia, kwa sababu Hamas walipopambana na jeshi la Israeli, walipoona sisi hatuwawezi kwa chini, lazima sasa ufanye nini? Tuue watoto na kina mama.
Na kuna UNICEF, kuna Children Right, kuna United Nations, kuna wote wameona sawa, acha tu watu wafanye nini, wauliwe. Sasa we Muislamu, yatakikana kwanza uwe na wapende wale ndugu zako. Kwa nini wanaumizwa? Pili, uonee huruma. Tatu, usikitike, uone wallahi lao ningekuwa mimi na uwezo nisingekubali, kwa sababu ni mfano wa mwili mmoja. Na ndio maana naona kuna ndugu zetu mashallah wamejaribu kuweka paybill ya kuwasaidia Jamia Mosque ya Nairobi na Al Khair Foundation. Wameweka sehemu mbalimbali kwamba ukitaka kusaidia Palestine unatuma pale pesa, mashallah pesa ile inawafikia. Umeona eh? Kama ya jamii hata ya Nairobi nimehifadhi, nafikiria ni 150 770. Kituma pale hata kama shilingi 10 20, hiyo pesa ina wakusanywa kuwapelekea ndugu zao, kuonyesha kwamba wewe ulifanya nini, pia ulichangia. Kwa hiyo subhanallah, tukifanya da'wa tutakuwa na ile atarahum, kwamba tutaoneana huruma, tupeana nusra na tutasikitikiana. Kwa sababu tupige mfano, wewe unafanya na mtu wako mwenzako Muislamu da'wa, usikie yule ni mgonjwa au umepata accident au umevamiwa na majambazi, wallahi hutaona raha, utapanic, inna lillahi wa inna, fulani mgonjwa, fulani hivi, kwa sababu mission yenu ni moja, lengo lenu ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia mnakuwa ni watu wenye kuoneana nini? Huruma. Vile masahaba tuambia, vile vile anatuambia tukishikana kwa kufanya dawa, tartafi'u al-ahqad wadh-dhaghain, zile chuki na bughdha Allah subhanahu wa ta'ala atatuondoshea, kwa sababu lengo lenu ni moja, litakuna kalimatullah hiya al-ulya, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yapate kuwa juu. Kwa hiyo hata kama kuna chuki kwenye moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha zile chuki. Ndio watu wanahimizwa sana kufanya dawa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa brotherhood, atawapa mahaba na atawapa nusra, kwa sababu munaeneza dini yake, munaokoa watu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunaambiwa al-ajru al-azim lidduat, kwamba wana malipo makubwa wale ambao wanafanya da'wa. Kila mtu akifanya da'wa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa malipo makubwa, kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anatuambia, man sanna fil islam sunnatan hasanatan fa'umila biha ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'an wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan fa'umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqusu min awzarihim shay'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yoyote yule atakayefanya jambo zuri katika Uislamu, yani lile jambo lilikuwepo lakini watu walilisahau, yeye akalileta tena, watu wakilifanya, mtu kama huyu mwenye kuleta jambo zuri, mfano kama da'wa sasa umeleta, fa'umila biha, watu wakafanya pia wakafata, baadahu, baada yake, kutiba lahu mithlu ajri man amila biha, anaandikiwa malipo ya watu waliofanya. Fanyo wewe ukatoka ukalingania watu katika Uislamu, wale watu wakasilimu wakafata dini, ukamfundisha mtu swala, tohara, basi itakuwa wewe unapata thawabu kwa ile bidii uliyoifanya mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo sasa ukiingiza mtu katika Uislamu, akipractice as practice, wewe unapata ajiri, kwa sababu wewe ndio sababu ya yule mtu kuingia katika Uislamu.
Waman sanna fil islam sunnatan sayyi'a, na yoyote yule katika Uislamu atakaanzisha mwenendo mbaya. Kuna watu katika Uislamu huanzisha da'wa mbaya, analingania watu katika maasiya. La qaddar Allah, kuna mtu labda ameleta drug akafundisha watu drug, amefungua mahali pa kamari akafundisha watu nini? Kamari. Amefungua duka vitu vya music, sasa watu wakanunua wakawa wanapiga nini? Music. Amefanya biashara mbaya, watu wakawa walevi. Ameanzisha mwendo mbaya. Basi mtu kama huyo, kila anaofanya lile baya, yeye pia anafanya nini? Anapata malipo mabaya, na wale hawapunguziwi chochote. Kwa hiyo Muislamu angalie kile kitu ambacho anakianzisha, hata kama biashara, uangalie ni biashara aina gani. Manake biashara iza kuwa asili yake ni halali, lakini ile biashara ukaweka mahali watu wakaitumia vibaya. Biashara za kuwa ni halali, lakini watu wakafanya nini? Wakaitumia vibaya, ikawa ni sababu wewe kufanya wale watu watumie vitu vibaya. Kwa hiyo ukifanya da'wa, mashallah, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kufanya nini? Kukulipa tu, kukulipa tu, kukulipa tu, kukulipa tu, kukulipa tu. Kwa sababu gani? Wewe umefanya bidii kufanya mambo mema. Wakama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam li Ali radhiyallahu anhu fi yawm Khaybar, fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min an yakuna laka huburun ni'am. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaenda kukomboa Khaybar. Khaybar na Madina ni kama kilomita 700. Walikuwa wakikaa Wayahudi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kesho ndo tunaenda Khaybar, uongozi nitampa mtu ambaye huyo mtu anampenda Allah na mtume wake, na mtume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanampenda huyo mtu. Kila mtu akatamani awe yeye. Hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema, hakuna siku nilitamani uongozi kama siku hiyo, niambiwe Allah na mtume wananipenda. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipouliza Aisha, akauliza aina Ali bin Abi Talib? Akaambiwa huwa yashtaki waj'un fi ainihi, yeye anasikia uchungu katika macho yake, yani anaumwa na macho. Rasuli akasema aitiwe. Alipoitiwa akafanyia yani mate kidogo kwa macho yake, yule Ali akaona vizuri. Kisha akampa uongozi, akamwambia wewe ndio utakuwa amiri. Wakaenda kukomboa Khaybar. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa bishara ya malipo makubwa, akamwambia fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, na apa kwa jina la Allah, lau Allah atakupa taufik amuongoze mtu mmoja kwa sababu yako, khairul laka, ni bora zaidi, min an yakuna laka humur na'am, kuliko kuwa na ngamia wekundu. Wakati ule ilikuwa watu gold si muhimu kwao, pesa si muhimu kwao, ilikuwa hakuna ndege, hakuna gari, lakini mtu akiwa na ngamia alikuwa tajiri sana. Sasa ni kama leo mtu akwambie kwamba lao mtu mmoja ataongoka kwa ajili yako ni bora kuliko kumpa goldi, kumpa dola, kumpa pound, kumpa matrela, kumpa nini, zile mali za wakati huu. Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akamhakikishia Ali kwamba lau afanye da'wa mtu mmoja asilimu, basi ni bora zaidi. Ndio narudi pale pale, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani ana maneno zaidi mazuri kuliko yule ambaye amefanya nini, amelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah mwenye kufanya da'wa ana malipo makubwa, ndugu zangu Waislamu. Na ukisikia neno linaitwa da'wa, hili neno ni aamu, maanake da'wa ni kumuita mtu juu jambo fulani katika lugha, ima jambo zuri au jambo baya, inaitwa da'wa, ualishi. Sasa unamwalika mtu kwa dini.
Aje ifahamu na afate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina malipo makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Vile vile wanasema katika athari za da'wa, ad-da'watu min as-sadaqati al-jariya, da'wa ni katika sadaka zenye kuendelea. Kuna kitu kinaitwa sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanadamu yoyote akifa, basi ibada zake, amali zake zote zinasimama, lakini mambo matatu thawabu zake zaendelea. Ya kwanza akasema sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, mfano mtu Allah amempa pesa ya halali akajenga msikiti ili watu wasali, hiyo sadaqatun jariya. Akachimba kisima cha maji watu watawadhie, watu wanywe, viumbe, wanyama wafaidike na maji kama yale, sadaqatun jariya, kwa sababu kisima pia ni katika sadaqatun jariya. Sahaba anaitwa Saad radhiyallahu anhu alienda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna umma Saad kad matat, mama ya Saad amekufa, je, ni sadaka gani nimfanyie? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia achimbe kisima cha maji. Basi Saad akachimba kile kisima cha maji, kilipokwisha akamwambia, ya Rasulullah, hadha bi'ru ummi Saad, hichi kisima cha mama wa Saad, yani sadaqatu jariya. Basi akatoa sadaka watu watumie maji, sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam aliona umuhimu wa maji. Kwa hiyo sadaqatu jariya iwe kadri ya uwezo wako, nunue misahafu, mikeka, au mahali kwa jengo wa msikiti ukachangia simiti, kadri ya uwezo wako ni sadaqatu jaria. Lakini watu wakila chakula si sadaqatu jaria, watakula chakula saa ile kiishe, lakini kitu kile ambacho kinadumu. Na subhanallah, masahaba walifanya hivyo. Hata Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alipeana wakfu yake ploti huko Madina, kuanzia wakati wake mpaka leo iko karibu na Masjid Nabawi, inaitwa wakfu Uthman bin Affan. Ni wakfu yake ameweka, kila dola inayokuja inatengeneza upya hiyo pesa inaingia, kila dola inayokuja. Subhanallah, angalia Uthman toka afe ni miaka mingapi? 1400 na zaidi, lakini sadaqatu jaria yake iko ila yaumil qiyama. Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia sadaqatu jaria ya kwanza, au ilmu yuntafa'u bihi, au mtu akawacha ilmu yenye manufaa, akawacha ilmu yenye manufaa. Na ilmu tulivyozungumza, si lazima kwamba uwe umesoma sana, umesoma ilmu tahara, unajua shahada, unajua na maana yake, sala, ukafundisha mtu mpaka akajua na yeye akawa anaswali. Hii ni ilmu yenye manufaa. Si lazima mtu awe shekhe mkubwa sana, bora uhakikishe kile kitu ambacho unamfundisha mtu ni kitu sahihi. Maulama wengine wanatuambia hata ilmu ya kidunia ambayo ni halali pia inasabika ilmu yuntafau bihi. Umemfundisha mtu akawa kapenta, anatengeneza vitanda, anauza, anapata riziki yake halali. Ukamfundisha mtu makanika ajitolee, ukamfundisha mtu kujenga, Akawa anapata riziki yake ya halali. Hiyo pia ni katika sadaqatun jaria. Kwa sababu gani? Ilmu yuntafau bihi, umemwepusha na haramu, umemwepusha na kula nini? Haramu. Kwa hiyo inaingia katika ilmu yuntafau bihi. Ya mwisho Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladun salihun yad'u lahu, au mtu akawacha mtoto mwema ambaye anamuombea. Yani mtoto mwema anapatikana vipi ndugu zangu Waislamu? Kwamba mtu anajitahidi kuleta dua kabla mtoto hajapatikana. Yani unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mke mwema, dua. Allah amesifu watu wanasema, alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wale watu wema walikuwa wanapenda kusema rabbana hab lana min azwajina, tupe katika wake zetu na watoto wetu qurrata a'yunin, watu ambao itakuwa ni kitulizo cha macho yetu, yani watu wema wakiomba dua. Kwa hiyo unafanya bidii kabla hujaoa, Allah akujalie mke mwema. Ukishapata mke unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie watoto wema kadiri ya uwezo wako. Mtoto ashazaliwa, unamfanyia bidii kumfundisha mambo mema, kumfundisha adhkar, dua, nini nini, polepole anaanza kusoma ibada. Sasa mtu akifa, hata kama huyu mtoto hatamuombea mzazi wake, lakini mzazi bado anapata thawabu, kwa sababu yeye ndio sababu huyu mtoto akaongoka. Waladun salihun yad'u lahu. Na mtoto ikiwa ni sababu wewe kupotea, pia una madhambi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mashaikhe aliwahi kutuambia kwamba kuna mtu Muislamu tena anajua dini, alimpeleka mtoto wake au binti yake katika shule nyingine za missionaries ambaye si imani yao, shule ambayo watoto ha practice dini, na ile hali anajua, lakini alikuwa anataka performance. Basi huu mtoto akiwa form 1 tamu ya mwisho babake akafariki. Kufa, mtoto akarudi shule, lakini akamuota baba yake mara tatu kwamba baba yake kwenye adhabu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akaota baba yake anaadhibiwa, anamwambia mwanangu nisamehe, mwanangu nisamehe. Sasa mtoto alipofunga shule akajamuuliza mama yake, mama, mimi nimemuota babu mara tatu yuko kwenye adhabu, ananiambia nimsamehe, sijui baba amenikosea nini. Sasa alhamdulillah, wakaenda kwa shekhe mmoja alikuwa ni alim, akauliza, je, huu mtoto baba yako alikupeleka ukasoma dini? Akasema nilisoma tu madarasa kidogo, hata juzu amma sikumaliza. Ya pili, haya shule unasoma shule gani? Akataja shule ya missionaries ile ambazo inafuata utaratibu wa dini nyingine. Sema huko shule sisi haturuhusiwi kuvaa hijab, haturuhusiwi kuswali, hata kwenda chooni na maji haturuhusiwi. Oh, ule shekhe akasema haya sasa ndio haya haya. Kama baba alishika mkono akampeleka mtoto mahali sipo, ndio hii baba yuko kwenye adhabu. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidan au yunassiran au yumajjisan. Kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni nani anasababisha huu mtoto asifate mazingira mazuri ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema ni wazazi wake wawili, ima atamweka kwa dini ya Kiyahudi au dini ya Kinasara au dini ya kipagani ya Kimajusi. Basi yule shekhe vile mtoto alikuwa amemaliza hiyo tamu ya mwisho, akasema inshallah tazungumza na watu na wajua walimu wa kutafutia shule nyingine. Unaona? Basi alhamdulillah, tamu ya pili akatafuta shule nzuri ambao wanavaa hijab, wanasoma hata Qur'an, wanaswali.
Mtoto yule hakumuota tena baba yake kwenye adhabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii inatuonyesha kwamba waladun salih, mtoto mwema, wewe mzazi atakao prepare mwenyewe. Haitakikani iwe ni wewe sababu ya kuharibu yule mtoto kama huyu bwana. Kwa hiyo tukirudi katika topic yetu, nasema dawa inaingia sehemu mbili. Inaingia katika sadaqatun jaria, dawa inaingia katika sadaqatun jaria na inaingia katika ilmu yuntafau bihi. Sadaqatun jaria, ukifanya dawa kwa sababu unawacha athari njema pale mahala, athari njema pale mahala, watu wakifata, unafanya bidii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, athari njema inapatikana. Kwa hiyo mashallah, watakaofuata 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 watakaofuata, mashallah, inakuwa nini? Sadaqatun jaria. Kama tunaambiwa Islamic University Madina ilianzishwa, walioanzisha waliokufa wakati huo, walioanzisha wakiwa hai, sasa hivi wameenda mbele ya haki. Ilikuwa lengo iwe ni university ya dawa katika ulimwengu, kwamba watu wasome pale dini wakafanya dawa sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Na kweli imekuwa sadaqatun jaria kwa sababu watu pale wanasoma masomo tu ya dini, kisha wanaenda mbalimbali katika ulimwengu kupeleka dawa, kufundisha watu. Watu wengi wamesoma huko, kina Dr. Bilal Phillips na wengine. Angalia vile wameeneza dawa katika ulimwengu, kina Mufti Menk, wale ambao tutawajua. Subhanallah. Naona sasa ilikuwa sadaqatun jaria, wameanzisha ili lengo watu wasome, wafikishe kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sehemu hiyo katika ulimwengu. Kwa hiyo mtu akifanya dawa anapata mawili: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, hata akifa bado watu watakuwa wanamkumbuka vizuri. Naona ya pili inakuwa ilmu yuntafa'u bihi. Katika da'wa unaelezea watu maneno mazuri, ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengi utakayempa da'wa atakuwa anaondoka pale kutafakari, kujua kweli Mungu mmoja, Mungu ndo anafaa kuabudiwa, hata kama hatofata, lakini atakuwa anafanya nini? Atakuwa ni mwenye kutafakari. Umemfikishia mtu. Hata Rasul sallallahu alaihi wasallam kuna watu waliowafikishia wakakataa. Kuna aya hii katika Qur'an anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ba'da jaani. Kwamba siku ya Kiyama akasema yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi aqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, siku ambayo yule dhalim atauma mikono yake atasema anatamani mtu fulani msengemfanya rafiki, baada amenipoteza baada ya kunijia. Wanasema aya hii, wengine wanasema imeshika kwa Mughira bin Shu'ba. Huyu bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpa dawa na akakubali Uislamu, kisha akaenda kupatana na rafiki yake Abu Jahal akamwambia, wewe utakubali vipi kumfuata Muhammad? Akamlaumu mpaka akawacha Uislamu. Sasa siku ya Kiyama atajuta, atasema ole wangu lau singemfanya mtu fulani kuwa ni rafiki, amenipoteza baada ya kunijilia. Kwa hiyo tayari umemfikishia mtu ile dawa hata akipinga. Kwa hiyo umuhimu wa dawa, unamfikishia mtu maneno yale ambayo atakayemfaa katika ilmu yake, ni ilmu yuntafau bihi katika maisha yake. Kwa hiyo dawa inaingia katika sadaqatun jaria, naingia vile vile katika ilmu yuntafau bihi, sadaka yenye kuendelea, na inaingia katika ilmu ambayo itamnufaisha mtu katika maisha yake. Kwa hiyo inshallah tufanye kila mtu bidii awe anafanya dawa kadiri ya uwezo wake, at least target kwamba inshallah Mwenyezi Mungu anijalie na mimi Katika umri wangu, maisha yangu, at least Allah anijalie taufiki hata mtu mmoja aingie katika Uislamu katika mkono wangu. Yaani umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie taufiki, kwa sababu kweli unaweza fanya da'wa lakini Allah akakunyima taufiki, kwa sababu maulama wanatuambia kuna hidaya aina mbili, hidayatu tawfiq wa hidayatul bayan. Yani kuna kuongozwa ile at-tawfiq. At-tawfiq, uongofu, guidance ya tawfiq ni ile ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaweza kumfanyia bidii aingie katika dini, Allah hajampa tawfiq hiyo, kama Allah anavyotuambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Anaambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, wewe huwezi kuongoza yule mtu unamtaka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza amtakaye. Ile inaitwa hidayatut tawfiq. Na hidayatul bayan, uongofu wa kubainisha. Kivipi? Ndio sisi tunafanya dawa, mtu unabainishia Uislamu ni nini, mazuri ya Uislamu ni yapi, tauhidi ni nini, aqida sahihi ni nini. Akipata taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu atafanya nini? Atafata. Kwa hiyo katika dawa tunaambiwa hata kama umeshindwa kusilimisha mtu, wewe umetumia jukumu lako kumfikishia, vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, balighu anni walau aya. Bora fikisha hata kama aya moja. Vile vile tunaambiwa ya mwisho katika atharu da'wa, tunaambiwa wujudani al-amr amnu, wujudani au wujudul amni, kwamba da'wa tukifanya ni sababu ya kupatikana amani. Sababu kubwa ya kupatikana amani tukifanya da'wa, manake mkifanya da'wa mashallah, amani inapatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya kuwapa amani. Walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Umeona, Allah anatuambia hakika wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakuchanganya na imani zao na dhulmu. Dhulmu hapo ni shirki. Ulaika lahumul amn, Allah anawapa amani na watakuwa wameongoka. Kwa hiyo kila tunapokithirisha da'wa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutupa amani, kwa sababu ameridhika na sisi. Vile vile tunaambiwa tukifanya bidii kufanya da'wa katika athari yake, wale duat tukifanya kwa ikhlas da'wa, basi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujalia al-akhlaq al-hamid, al-akhlaq al-hamida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujalia tabia njema. Allah anatujalia nini? Tabia njema. Kila mtu ukifanya bidii katika da'wa kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurekebishia tabia, tabia yako inakuwa tabia njema, maneno yako yanakuwa maneno mazuri. Waman ahsanu min Allahi qila, yale maneno mazuri kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia. Kwa hiyo kila unapofanya da'wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, lakini unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya malengo ya dunia au usifike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha tabia. Mtu anakuwa hataki aonekane na tabia mbaya, wala aonekane mambo mabaya, wala afanye mambo mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha tabia ya huyu dai. Kwa ndugu zangu Waislamu, da'wa ina athari kubwa katika maisha yetu, katika mujtama, katika society. Haya mambo matatu yakipatikana, tasluhul umma, maulama wanatuambia. Jambo la kwanza atadhkir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Salahu lumma bi thalathati umur, umma unakuwa na islahi, unatengea kwa mambo matatu. Jambo la kwanza Allah ishatwambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, Kumbushaneni, ukumbusho unafaa waumini. Labda mtu Muislamu haswali, unamwambia bwana, mbona uswali? Nimekafirika, acha niswali. Au mtu yuko kwenye TV anaangalia mpira, unamwambia ndugu yangu kumeadhiniwa, twende tuswali. Unafanya nini? Unamkumbusha. Mtu anasengenyana, anatokanana, unamkumbusha. Dada hajavaa hijabu inatakikana, unamkumbusha. Sasa kila tunapokumbushana, waumini wanafanya nini? Wananufaika. Ya tatu tumeambiwa salahu hadhihi al-umma bil amri bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kama watu wataamrishana mema na kukatazana mabaya kwa njia ya hikma. Nyumbani twakumbushana, barabarani twakumbushana, marafiki tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Mfano, mama mtu katika TikTok ameweka vitu vibaya, status ameweka kitu kibaya, una namba yake, unampigia simu au unamtumia ujumbe, ndugu yangu umeweka hii status au hii TikTok, haya haifai kwa Muislamu kuweka, ni haramu katika njia ya hikma. Umemkumbusha na pia umeamrishana mema na ukafanya nini? Ukamkataza mabaya. Unaona? Kwa hiyo salahu hadhihi al-umma, umma huu upate kuwa mzuri lazima tukumbushane majumbani. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanakumbushana mpaka kama zauju, husband, bwana anaenda kazini, mke wake anamwambia hadha ittaqillaha wala tut'imuna alharam, muogope Mwenyezi Mungu usitulishe sisi haramu. Bibi anakumbusha bwana. Lakini leo siku hizi mke atakwambia leo tunataka nyama, hata kama huna hata shilingi mfukoni, kama utaenda kukoni nini, lakini bibi lazima apate nini? Nyama. Subhanallah, hatukumbushani bwana. Umeona? Leo una mtoto wako amepata kazi mzuri, amekuja na gari mzuri, Mercedes Benz nini, umuulize mwanangu, kazi gani unafanya? Alhamdulillah bwana, mtoto wangu analeta. Kukumbushana ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Huu umma unapata islah kama sisi tutakumbushana nyumbani, kila mahali. Ya pili, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Ikiwa tunaamrishana mema na kukatazana mabaya, pia huu umma unapata salah, lakini bil hikmati wal mau'izati hasana. Mtu ambaye huna uwezo naye, mpe tu rai, mwambie ndugu yangu, hili jambo mlifanya katika Uislamu halipendezi. Katika njia ya hikima, usiwe mwenye kumtukana, usiwe nini, usiwe nini. Tukiamrishana mema na kukatazana mabaya, hiyo umma huu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wanaamrishana mema na kukatazana mabaya, na sisi tukifanya hivi umma huu utatengea. Ya tatu tunaambiwa umma huu utatengea salahul umma bid'awati ila Allah, kwa kufanya da'wa, kwa kufanya da'wa ndugu zangu Waislamu. Na maulama wanatuambia kuna asalibu da'wa, zile njia za da'wa, tiktak zile tunatumia za da'wa, si njia moja. Asalibu da'wa ni nyingi sana. Kuna da'wa ya maneno, dawa ya matendo. Mtu atakuona mashallah uko serious na dini yako, uko serious na kushikamana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna dawa ya akhlaq alhamida, dawa ya tabia. Na katika zote tunaambiwa dawa ya tabia ina athari zaidi. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq, nimetumilizwa kutekeleza, kutimiza tabia njema. Ukiangalia history ya Islam in East Africa, watu walikuwa hakuna vita, hakuna nini, watu waliathirika na tabia za Waislamu waliokuja wakati huo, wakaona wana tabia ya uaminifu, tabia ya ukweli, tabia ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenyewe wakakubali nini? Uislamu. Kwa hiyo njia ya dawa si moja, si maneno peke yake. Mtu ukimfanyia dawa anataka aangalie tofauti baina ya wewe na yeye, tofauti yake ni nini. Sasa wewe unamuita mtu kwa Uislamu na kuona labda mtu mrongo, umetapeli mtu mrongo, unafanya mambo mabaya, vigumu sana kukusikiliza. Ataona wewe.
Sikuamini. Kwa hiyo akhlaqi, ndugu zangu Waislamu, ina athari kubwa katika Uislamu. Sisi tukifanya dawa, jambo ambalo linatufurahisha, watu wengi ukiwauliza unajua vipi kuhusu Uislamu, atakwambia mashallah, Waislamu ni watu wazuri, wakarimu, waaminifu, tunafurahia. Japo kuna wale kidogo kidogo ambao hawafuati Uislamu wanaharibu, lakini wallahi tunafurahishwa percentage kubwa atakuta mashallah, Waislamu nyinyi bana mnapenda dini yenu, mna ukarimu, mna huruma, unasema alhamdulillah. Kwa hiyo njia ya dawa si moja, kuna dawa ya maneno, dawa ya matendo, mtu anakuona matendo yako umeshika dini vizuri, na vile vile dawa ya tabia njema, hutukanani watu, usengenyi watu, udhulumu watu, nini watu. Subhanallah. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, fulani anaswali lakini anamuudhi jirani yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema huwa fi nar, huyo anaingia motoni. Subhanallah, bali anaswali lakini yeye hachungi haki ya jirani, anamuudhi jirani yake. Kwa hiyo kuonyeshana, ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni tabia, ni itikadi sahih wal a'mali sahiha, vile vile wal akhlaq alhamida. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kwa ufupi akasema, bu'ithtu liutammima makarim al akhlaq, nimetimilizwa, nimetumwa kutekeleza, kutimiza tabia njema. Subhanallah, hakusema bu'ithtu li nashri lislam, kueneza Uislamu. Aliyesema nimetumilizwa kueneza, kukamilisha, kutimiza tabia njema. Inaonekana kama Muislamu huna tabia njema, basi wewe hujakuwa Muislamu. Uislamu ni tabia, ndugu zangu Waislamu. Ni vigumu sana Muislamu akiwa anafanya ibada tena anadharau wengine au anadharau kabila ya mtu. Na hii maulama wanatuambia hadha wahyu min ash-shaytan, Shaitani ndo anakupa wahi kuonyesha kwamba wewe better than others. Kwa hiyo usulubu wa da'wa si jambo moja, ni mambo yako tofauti tofauti. Kuna maneno, kuna amali na kuna tabia njema, na hii tabia njema ndio ina athari kubwa inshallah katika da'wa. Kwa hiyo inshallah tulizungumzia sana kuhusu zile athari za da'wa katika community inshallah. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie zile athari zipo, na vile vile Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanafanya da'wa kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.